Kinya wagagia bwokaria nandi ambassador wa thiri Stephen Kalunyu nachiumirite na kumeneria thirikari nontu bwa kuremwa gujukiria itagaria ria kiwatho aringi siasa baria betite na mbere kwaria miario ya kunjira akari na aria nkuruki arombete thirikari kumba kwithirwa ikibajukiria itagaria akiejana ngerekana na gavana wa Samburu. Nkuruki narombete thirikari nene kumba kwithirwa igitonyera untu buu na gutigira ati wamba bwa ndithia na wagagia bwokaria ni bukuthira bienine bia urithi bia Nyambene, Buuri na kinya kaunti ya Isiolo jora tutarirwa ni mwandiki wetu wa nteto Mainda Fasi.
No twitite na mbere kugwatanira na ambassador wa ureti bwa thiri na urumwe Professor Stephen Kalunyu tugita na mbere kumurika guchacha na gutabarikia kwa wamba bwa ndithia ntere cia ndwanda cia Nyambene, Buuri wamwe na kaunti ya Meru, Isiolo, Samburu na kaunti Muturi. Ara ntuku yerua ria kumeneria thirikari kiria kuga nionekanitie kwithirwa igitijira buru guchwira ntaira ya mathina ya muthia mathina ya wamba bwa ndithia na gutigira kuri na thiri gatika migongo ii.
Ni uchunguzi gani ambayo serikali inafanya kuweza kuhakikisha kwamba amani, uwiano wa jamii unaendelezwa na systems za early reporting zimewekwa katika eneo hili letu, ili mambo hiyo inaripotiwa mapema kabla kutukia.
Oria akimeneria thirikari akiuga ni iremi kwithirwa ikiyukiria itaria atongeria ba gisiasa baria bakwaria miario ya kuringanithia ngerekana ngavana wa Samburu.
Swali lingine anauliza hizi kaunti tatu ni kwa nini viongozi wa jimbo hawawezi kuchukuliwa accountable for statements, actions that may inflame tensions. Kuna matamshi ambayo watu wanatoa kama gavana wa Samburu juzi na wengineo. Mbona hakuna namna ambayo viongozi hawa wanaweza kuwa held accountable, ili hali tuna tume kama ya uwiano, ile ya cohesion and integration? Mbona hakuna njia tunaweza kuchukulia hawa watu hatua ambayo wanatoa matamshi ambayo inaweza kugombanisha watu? Kitu ingine ambayo nauliza serikali ni kwa nini mipaka yetu kati ya kaunti hizi zote inakuwa neglected na inajulikana kwamba hotspots zinajulikana ni zipi? Kwa nini zinaongojewa mpaka ng'ombe inaenda kila wakati na hakuna njia ambayo inazuia?
Ati utiga nyuma kinya thirikari cia matura mono thirikari ya kaunti ya Meru, Isiolo, Samburu amwe na Marsabit ikira kuga ni iremi kwithirwa igitethia mbeu mbithi bomba kwithira bakiritira ngui ciao gitumi kiria bakumba kwithira bagichunkumia kiri mantu ta yaya thuku.
Vile vile nauliza swali ingine kwa serikali hizi tatu za kaunti hizi tatu. Jukumu la counties kwa vijana kuhakikisha kwamba ile shida kubwa ambayo tuko naye, vijana wengi hawana ajira, hawana skills, hawana ujuzi, hakuna kitu wanauza ili wapate njia ya kujikimu, na hiyo inaendelea pia kuchangia wizi wa ng'ombe. Ni vipi serikali ya kaunti inahakikisha ya kwamba kuna youth empowerment and skill development to reduce vulnerability ya vijana katika wizi huu wa ng'ombe?
Yagana bubutiania Ambassador Kalunyu.
Ni kwa nini serikali haiwezi kuangalia hii mambo ya mabadiliko ya hali ya nchi, climate change, kwa sababu ndio inaleta ukame, ukosefu wa nyasi, na hii inaendelea kuwa kama petroli kwa vita ya jamii ile ambayo tumekuwa naye. Swali lingine ambayo niko naye kwa county government ya Meru, Isiolo na Samburu, nauliza ni kwa nini hatuna joint framework ama hakuna juhudi ya pamoja ya kaunti ya Isiolo na Samburu na Meru ya kuweza kutusaidia kuzuia wizi wa ng'ombe? Kwa nini hatuna mikakati ya pamoja na hizi kaunti tatu? Swali lingine ambalo nauliza hizi kaunti tatu ni kwa nini serikali haina njia ya kuregulate livestock markets kuzuia wizi ama soko ya ng'ombe ya wizi? Kwani ni ngumu kuweka mikakati ya kuuza ng'ombe ili tusiuziwe ng'ombe ambayo imeibiwa?
Tugwatanire kiri gichunchi kia bitano na kia muthia kuuma Tiania. Beta Maida Fasi.
Na tugita na mbere na bwarwirio ciathi kana Mau Mau baria bombere kwithirwa bakirwira.